Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 2025, moja miongoni mwa siku ambazo watu waliikaa wakitaraji, wakitamani, siku ambayo tunakwenda kuiandika historia, siku ambayo tunakwenda kumfariji yatima. Hii ni An Nusra TV. Tayari tumekwisha wasili hapa katika maeneo haya ya Markaz ili kuhakikisha tunakiweka kila kitu sawa hapa, alafu tunatoka hapa tukijielekeza maeneo ya Katumba. Na kama unavyoona mamia ya watu yanazidi kuwasili hapa, huku wakija wamebebelea makarto. Nikukumbushe tu ya kwamba tukio hili liko chini ya usimamizi wa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimina ambalo likiongozwa na kiongozi wao Nasser Faisal Saad, na tukio hili litawakusanya mmoja miongoni mwa watu tofauti wakiwemo mashehe kama Sheikh Zuberi Bizimana akishirikiana na Sheikh Abdul Shakur, lakini atakuwepo Dr. Sudi ambaye ndiye atakuwa mgeni rasmi na mashehe wengine. Tukio hili linakwenda kuanza sasa, na kama unavyoona hapa tuko maeneo ya Asiatique, mamia ya watu yanazidi kuwasili hapa, lakini wakija wamebebelea baadhi ya vitu tofauti ikiwemo madaftari, kalamu, hata nguo na viatu, ili kuhakikisha tukio letu hili linakwenda kuiandika historia, huku tukiwafariji mayatima maeneo ya Katumba. Hakikisha mayatima hawa tunawafariji na kuwaachia angalau kitu chochote. Nikukumbushe ya kwamba ungana nasi kuanzia sasa, tutakuletea matukio yote ambayo yatakayokuwa kijiri hapa kuanzia sasa mpaka kuelekea Katumba. Tutakuletea kila hali, tutakuletea kila nyanja ya kila kitu ambacho tunakwenda kukitekeleza. Nikikuletea kila nyanja, nikikuletea kila hali ambayo itakayokuwa ikijiri katika tukio hili. Ungana nami, mimi ni Akbar Hamis, lakini nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Joseph. Karibuni. Mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, kama nilivyokuahidi bado niko hapa katika kituo hichi cha tamaduni za Kiislamu hapa Markaz, maeneo ya Asiatique, na moja kwa moja ninaye kiongozi wa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin ambaye ni Nasser Faisal, anakuja kutuelezea machache kuhusikana na maandalizi haya ambayo tunakwenda kuyakamilisha ili tuanze msafara wa kuelekea huko Katumba ambapo tunakwenda kuiweka rekodi historia kubwa nchini Burundi na hususan kwa Waislamu wote ulimwengu mzima. Karibu kiongozi.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hakika sisi tuliyaona haya ni makubwa sana na mazito, lakini kwa utukufu wake Allah ameturahisishia na kazi hii imeweza kupita salama kwa asilimia ambazo sisi tulikuwa hata hatutarajii. Sababu sisi labda tumejipanga kwa asilimia 80 mpaka 90, lakini Mwenyezi Mungu kwa hali ambayo tunayo hadi sasa, japokuwa hatujafika eneo la tukio, lakini tunaona maandalizi ni 100% kabisa. Ni jambo sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi mnavyoona wanaharakati mbalimbali bado wanazidi kumiminika kwenye siku hii adhim, siku tukufu ambayo tunaenda kuiandika historia kwenye mji huyo. Nimuombe tu Mwenyezi Mungu atujalie namna tulivyoanza kwa usalama, basi tulimalize hili kwa usalama.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, nikiwa bado niko hapa katika kituo hichi cha tamaduni za Kiislamu kuhakikisha na kuletea matukio yote ambayo yatakayokuwa kijiri hapa, na tukijielekeza huko ambapo tunakwenda kuiweka rekodi katika ulimwengu mzima. Hii ni An Nusra TV, endelea kutufuatilia ili tukuletee matukio yote ambayo yatakayokuwa kijiri hapa katika TV yako pendwa. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa An Nusra TV, tayari tumekwisha fika hapa katika kituo kichi cha Gatumba. Kama nilivyokuahidi ya kwamba tutakuwa hapa kuja kuhakikisha ni lipi ambalo tunakuja kulitekeleza hapa siku hii ya leo, ikiwa ni tarehe 24 mwezi huu Agosti mwaka 2025. Tunakwenda kuiandika historia nyingine nchini Burundi, hususan kwa ulimwengu mzima, kuja kulitekeleza tukio kubwa kabisa la kuhakikisha tunawafariji mayatima, lakini tunakuja tumelibeba jambo lidogo ambalo litakaloweza kuwahakikishia kuja kuyatengeneza maisha yao ya kesho baadaye, ambapo tumekuja tumeyabeba madaftari, kalamu na hata nguo na viatu ili kuja kuhakikisha jamii tunainyanyua sote. Nikukumbushe ya kwamba tukio hili limesimamiwa chini ya kundi la Jamaa Nusratul Islam wal Muslimina chini ya uongozi wa Nasser Faisal Sadi ambaye ndiye kiongozi wa kundi hili. Na kama unavyojua, kundi hili litakuwa na wageni rasmi ambao ni mashehe na viongozi ambao tayari wamekwisha wasili hapa, akiwemo Sheikh Zuberi Bizimana akishirikiana na Sheikh Shakuru Abdul Shakuru, akiwa mwingine Sheikh Muhammad Kanjali. Nao vile vile wamekwisha wasili hapa, lakini Dr. Sudi vile vile ni mgeni wetu rasmi katika tukio letu hili la siku ya leo. Ungana nasi kuanzia sasa, tutakuletea matukio yote ambayo yatakayokuwa kijiri hapa siku hii ya leo, na mimi Akbar Hamis, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Joseph. Karibuni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tungeomba wenye wako sehemu za nyuma ukimya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama wa huwa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala hudahu ila yaumidin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa neema zake mazuri hutimia, rehma na amani ziwe juu ya mwisho wa nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na masahabaze na wote watakaotembelea sunna, na momba Allah atuweke miongoni mwa waja wema, Allahumma amin. Kwa haraka haraka bila kuchelewa, maana muda umefika mbali, nimwombe ndugu yangu Musa Wili afike hapa atufungulie kikao chetu kwa Qur'ani. Musa Wili, unaombwa utufungulie kikao chetu kwa Qur'ani. Shika tu hiyo moja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. صدق الله العظيم.
Naam. Baada ya kuyafikia maneno matukufu ya Allah, maneno ambayo hayana shaka yote ndani yake. Waheshimiwa mashekhe ambao mko hapa, kila mmoja sawa na heshima yake, maana nikianza kuwataja mmoja mmoja sintowamaliza, maana heshima zenu ni kubwa. Waheshimiwa madawati wote, wageni ambao wako hapa, mama zangu, dada zangu, barnamiji ilivyopangwa kwenye makaribisho, mtatuia radhi, kuna vitu ambavyo tumelazimika kuvibadili, maana ilikuwa tuanze hapa kuzungumza saa 3:30, lakini vimekuwa saa 4 na madakika. Palikuwepo makaribisho ya kaswida ya watoto, hiyo tutaiacha. Palikuwepo skechi, hiyo tutalazimika kuiacha kutokana na muda. Wale ambao walikuwa wameandaliwa, mtuwe radhi. Inshallah Allah atakulipeni kwa nia zenu hizo nzuri ambazo mlikuwa nazo kwa ajili ya kuwafurahisha ima kuwakaribisha wageni wenu. Allah kulipeni kwa hilo. Tunatambua uwepo wenu na tunatambua yale ambayo mlikuwa mmeandaa kwa ajili ya mapokezi. Kwa haraka haraka, tuko kwenye madrasa na madrasa ina uongozi. Kabla sijamkaribisha ambaye anasimamia madrasa hii, nitapenda nianze kumkaribisha kama nilivyoombwa alomtangulia ndugu yetu Ali Mitera awe na la kuzungumza. Ndio maarufu, wengi wanazoea Ali Mitera. Inshallah nimkaribishe ndugu yangu, mwalimu wangu, mkubwa wangu awe na la kuzungumza ili tuendelee na programu zote. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum.
Haijawashwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acha nikae hapa. Acha nisimame hapa. Ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama alivyosema Allah katika Qur'ani baada al-isti'adha wal basmala, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Almaqsud bidhikri huna alquranul karim. Allah anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuteremsha utajo. Malengo ya utajo huyo ni watu kuhifadhi, maanake ni kuhifadhi Qur'ani tukufu, ndio msingi na ndio katiba ya Muislamu. Kwa ufupi, Ustadhi Hassani amesema mimi ndo mtangulizi. Kwa kweli nitakuwa mtwana, kinyume chake ni muungwana. Nitakuwa mtwana kama nikisema mimi ni mtangulizi. Kwa kweli mtangulizi ni mama yangu Nusra Ali, Mwalimu Nasra, Allah muhifadhi. Takbir. Pako walimu wengi aliwaona, lakini akaniona mimi. Ndio tulikuwa mwanzo, yeye na mimi, lakini baadaye insha Allah ndo akaja ndugu yangu Ustadhi Ali Bizimana. Kwa kweli hawa watu Mwenyezi Mungu awahifadhi na awalinde na awape ithbati. Khairul kalami ma qalla wa dalla. Bwana Hasani, au vipi?
Naam. Baada ya kusikia maneno ya ndugu yetu mwalimu wetu Ali Nisikokoti, tamkaribisha Sheikh wangu Bizimana Ali Ndiye wapokee wageni kwenye kituo hiki, kisha tuendelee na mengine. Karibu Sheikh wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wazuri ambao watakaoshikamana na mafunzo ya mtume siku ya mwisho. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nasi pia tujalie kuwa miongoni mwao. Allahumma amin. Watukufu waheshimiwa, ikiwa ni mashehe zangu, wengine jamaa zangu, na nikimwona kiongozi ambaye alikuja na msafara ni katika wanafunzi ambao akiwa na dada yake Khadija. Kiongozi kwa wapi? Akiwa na dada yake Khadija miaka 2000 huko, Mwalimu Nasra amenipeleka nikawasomesha majumbani kwao huko. Kwa namuona leo nashtuka, alhamdulillah. Waheshimiwa wazazi, wanafunzi wa Mwalimu Nasra kule kuibadhi, na wengine waheshimiwa vijana wenzangu, vijana wangu ambao ni sura ambazo naziona mjini sana. Kwa kweli tunakupeni karibu sana, karibuni sana, na yale yote ambayo mtaona ameenda kinyume na heshima yenu, kwa kweli mtuwe radhi. Aliyekamilika ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru sana sana kila hatua ambayo mmeipiga siku ya leo kuja kuzuru madrasa yetu na wengine wahitaji. Kwa kweli tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atie katika mema ya mizani siku ya Kiyama. Hakujalieni muendelee hivi hivi, mpige hatua na kuweza kuwatembelea wengine. Kwa haraka haraka ni kwamba mimi ni katika watu ambao toka 2007 tuko na Mwalimu Nasra kwa madrasa. 2007 ameniita nimsaidie. Alhamdulillah, tumeanza polepole. Walimu walipita ni wengi sana, siwezi nikawataja majina yao, wako wengi sana tu. Kutokana na muda sintoweza kuwataja wote, lakini madrasa hii ambayo imeanza mwaka 2007 na Mwalimu Nasra tulikuwa tuko pamoja tunashirikiana. Kwa kweli amefanya kazi kubwa sana katika huyu mji wa Gatumba. Palikuwa kanisa nyingi sana kabla ya maji, palikuwa nguruwe nyingi sana. Naona hivi zimepunguka kidogo, kama ni juu ya mafuriko ya maji sijui. Wallahi huyu mama muombeeni dua mara kwa mara, amefanya jambo likubwa katika mji huyu, kuweza kuniita, kuweza kushirikiana na alhamdulillah, sawa na uwezo ambao tumeufanya, matunda yameshaonekana. Alhamdulillah, nimekuwa niko mwalimu, yeye ndio kiongozi wa masomo, mimi ni wa chini yake, mimi ni directeur. Kwa hiyo amenipa majukumu hayo baada ya kuwa kwamba vijana ambao tumeanza nao toka 2007 hadi leo, kwa sasa wamekuwa ni walimu, ndio wanasomesha hapa, wamekuwa ni walimu. Tunakuwa tunawaelekeza tu namna gani ya kuweza kufundisha vijana. Sintokuwa mwezi wa fadhila, nitawaomba insha Allah muweze kuwaona na kila mmoja aje atoe salamu, alafu niendelee insha Allah. Kwa haraka haraka nikianza na ndugu yangu ambaye ni Mwalimu Rama. Mwalimu Rama yuko wapi? Huyu ni katika walimu ambao nilikutana Gatumba, tukashirikiana nao na hadi leo tuko naye kwa shida na raha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni katika walimu ambao mashaallah amefundisha watoto wamekuwa na wakawa walimu. Mwalimu mwingine ambaye ningemuita ni Mwalimu Ibrahim Isa.
Almaarufu Kapela. Huyu ni katika wanafunzi ambao tulisomesha na leo alhamdulillah amekuwa mwalimu, na yule kijana ambaye amesoma Qur'ani ni mwanafunzi wake, ni mwanafunzi wa huyu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Tulianza nao angaliki wadogo, leo amekuwa walimu. Bila kumsahau mwalimu mwingine anaitwa Ndeshimi Abdallah almaarufu Abdi John, aje atolee salamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Huyu alikuja nyuma ya mwalimu Ibrahim Isa, na alhamdulillah naye ameshakuwa mwalimu. Allah amzidishie huyo na mwalimu Nasr ambaye alikuwa ni sababu ya siku cha Gatumba kusomesha. Anaifuatia mwalimu mwingine ni Roberto Ramadhan, aje apatoe salamu na yeye. Hawa ni katika wanafunzi ambao tulisomesha miaka hiyo, leo ni walimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na alhamdulillah nadhani kwa hivyo anasomea uganga. Shema chuo kikuu Sheikh.
Ndiyo.
Mashaallah, kuona ni mwalimu wa Qur'an. Bila kusahau watu ambao tulikuwa nao muda mrefu sana. Mwalimu Hassan, ile mkutano hapa tulishirikiana naye kwa kweli, naye kuja kutoa salamu kwa sababu alitupokea vizuri katika sehemu hii. Karibu Sheikh. Hawa ndio watu wa Gatumba hawa. Wanataka wasangwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kumsahau kijana wetu ambaye ni Ahmad, kama yuko karibu, ambaye ni sekretari wetu miaka mingi sana, nadhani kule kwa watoto, lakini nitamuita ndugu yangu ambaye ni Musa Bihai, naye pia ni katika wanafunzi ambao tulikuwa nao na wakaunda association ambayo inaitwa Iqra. Huyu naye pia ni msangi wa Gatumba. Hawa ndio walitupokea hawa.
Salamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bila kumsahau yamini yake ambaye ni Ramadhani, kama yuko karibu naye anaweza kuja. Hawa tulikutana Gatumba, walikuwa ni wanafunzi wetu, lakini baadaye wakapotea kidogo. Kwa hiyo kama haiko karibu tuendelee na mengine. Kwa hiyo ni kwamba masomo haya yana muda mrefu sana, toka 2007 mpaka leo 2025. Mkipenda insha Allah, kwa yule ambaye atakayetaka labda musabaka ambao tulifanya wa mwisho, ambao ndio ilikuwa sababu ya mafuriko na kuweza kuondoka hapa pale kwa masomo tukahamia hapo msikitini, anaweza nikamtumia link, anaweza kaona kwenye YouTube akaona gisi tulisumbuka sana kwa kweli. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, gisi mmekuja akurejesheni majumbani kwenu hali ya kuwa mko salama. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kaleta fikra ya kuja kutembelea sehemu hii na kuona watu wa sehemu hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala amweke mbali na vijicho, ampe afya njema, amjalie aweze kufanya zaidi ya haya. Kwa kumalizia tu ni kwamba ningemuita Mwalimu Nasra, mchapo kwa nitamsumbua, aje atoe salamu na kuweza kuwafahamisha wageni wake kidogo insha Allah, kwa furaha ambayo iko nayo. Anasikia uoga. Unauma Mwalimu Nasra, unahuzunika. Kwa kweli ilikuwa tu ni hayo, ni mengi tu sana. Kwa hiyo la kumalizia, watazameni sana hawa watoto wa Gatumba na muwatazame kwa jicho la rehma walimu ambao wanasomesha watoto hawa, na Allah atakulipeni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli tunashukuru mwalimu wetu kwa maneno mazuri. Ni muda mrefu Kundi letu hili la Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin ni harakati nyingi tunazifanza na tunatafuta ushauri sehemu nyingi tofauti. Fikra ya kuja hapa kwenye huu mji wa Gatumba katika kutafuta ushauri, Allah muhifadhi na ampe shifa ya haraka shekhe wetu Mwalimu Abdi John. Kwa kweli nitakuwa mwizi wa fadhila kama sintosema yeye ndo alituelekeza tuje huku. Tunakwenda sehemu nyingi, lakini akatuambia Katumba kuna matatizo, fikeni Katumba mtaona mengi. Na sisi tuko kwa ajili ya kutekeleza yale yenye mashehe wanatuambia fanyeni, kwa kuwa tunajua kupitia ndimi za mashehe tunaweza tukafaulu. Alipotuelekeza kuja huku tukasema hapana, hatutoweza kama uongozi wa Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin, isipokuwa tushirikiane na wale wanaotushika mkono kila siku, akiwemo Sheikh Zuberi Bizimana, Allah muhifadhi. Kwa kweli hatujakwenda sehemu tukamwacha Sheikh, wallahi Allah azidi kumpa nguvu na afya. Mnapomuona tuko tunakuja ananiambia hivi, Sheikh Hasani, nishapanda avio nyingi sijalipa hata moja. Tukasema ni neema za kazi ya Mungu. Tumekwenda naye sehemu inabidi watu washuke magari wasukume gari. Tuko na mashekhe kwa kweli, Allah wahifadhi, maana ni mengi wanayafanza. Fikra ilitoka kwa Mwalimu Abdi, tukamsogelea shekhe na wengine mashekhe mnavyowaona, ili tushirikiane. Ndiyo maana nimkaribishe shekhe wangu Shekhe Zuberi awe na la kuzungumza kama nasaha na yale ambayo tunayapitia usiku na mchana, na baada ya shekhe tutakwenda kwa mwingine mpaka tumalize programu zetu. Karibu shekhe wangu.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin ibn Abdillah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na ahalize na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Nitakuwa ni mwizi wa fadhila kwa kuanza kuyaongea maneno yangu, sijamtaja Nasra binti Ali almaarufu Karumbi. Da Nasra tumeshirikiana naye muda mrefu sana katika mambo ya da'wa. Haitoshi, miaka ya 90 alikuwa ni mwanafunzi kabisa, mwanafunzi wangu, na alhamdulillah ana mengi ambayo ameyatoa kwangu kuanzia ilmu mpaka ushauri. Na ndio kwa maana alipokuja hapa Katumba hatukuweza kumwacha. Kadhalika hiyo miaka pia ni msifu na shekhe wangu Shekhe Bizimana Ali, ana mchango mkubwa katika kuendeleza elimu katika maeneo haya. Bizimana Ali ameshughulika sana katika kitengo cha wanafunzi na kadhalika kina mama, na sisi tukawa tunakuja kwa ajili ya kufanya mihadhara na wakina mama. Hiyo miaka ya 2007 kama anavyosema, 2008, 2009, miaka yote hiyo mashallah tumeshirikiana katika kuifanya dawa. Kwa kweli mimi ni msifu sana Danasra, pamoja na kuwa alikuwa ni mtu mzima, alionekana ni mkubwa na sisi ni wadogo zake, lakini hakuacha kusoma kwetu na kupata faida kwetu, na elimu hiyo akaiendeleza mpaka akasema na mimi sintoacha mpaka siku ya Kiyama. Ana usia wake ambao anaukumbuka, niliwahi kumpa, na kila ninapokutana naye anasema sintokufa na sahau hiyo usia, na ndiye anasema kwamba unamfikisha hapo. Mungu kwa kweli akupe umri na akuhifadhi na akupe afya iliyokuwa njema insha Allah. Bila kusahau kuwa wale wote ambao tumeshirikiana nao na hasa vijana. Vijana wallahi, ninapowaona mbele ya macho yangu nafarijika sana, nafurahi sana, mabinti na vijana. Hili ndilo linalohitajika katika Uislamu, watu tukusanyike kwa ajili ya kufikiria jambo. Na bado nitaendelea kuwaonyesheni kila siku, kadiri unavyokaa ukikaa unafikiria Uislamu utakuwaje. Mfano Uislamu Katumba, Aya, Uislamu kuna yale maeneo tulikuwa Mbanda kule, baada ya Mbanda tukaenda wapi pale Gihanga. Uislamu uko vipi kule? Tu kukaa unafikiria, jua kwamba na wewe ndivyo vile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokutupa. Bimaana wewe ukitaka Allah akutupe, basi weka hata fikra ya dini yake pembeni. Yawezekana kwamba usiitumikie, lakini fikra yako ikafanya kazi. Usiitumikie, lakini pesa yako ikafanya kazi. Kwa hiyo kwa kweli sintokuwa na mengi ya kusema kwamba nitazungumza virefu kiivo, lakini kwa kweli nizitoe shukurani za dhati sana kwa kiongozi wa hii An-Nusra Al-Islamia Bwana Nasir Ibn Faisal, kwa kuwa naye pia Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, pamoja na viongozi wenzake ambao wanaoshirikiana, bila kumsahau ndugu yangu Sheikh Hassan ambaye hatuachani siku zote katika jambo lolote ambalo tunalotaka kufikiria la namna gani Uislamu utakwenda mbele. Na hasa hivi sasa tuna kile ambacho tunajikita kwacho kinasema kwamba elimu nini, ile nembo inasemaje? Nembo ambayo tunakwenda nayo hivi sasa ni elimu kwa wote. Tunajikita sasa na maswala ya elimu. Kwa kweli bado tu nitaendelea kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipeni kila la kheri. Alafu madrasa hii ambayo tumekuja kuitembelea, naamini kwamba Ali ameamua tu kuzungumza ni mafupi tu, hakutaka kupeleka marefu, lakini bado inahitaji, bado kule ambapo maji yamenani yatalazimika kujengwa maji yatakapopotea, bado huku waliko wanaazima, yawezekana kwamba kule tuache kabisa, lakini tutafute sehemu nyingine ambayo tunaweza tukapata nafasi ikajengwa. Pia ni fikra, na hiyo inaweza kuwa ni fikra ya mtu mmoja akaifikiria na ikafanyika, kwa sababu ninaamini kwamba bei ya viwanja huku sio sawa sana bei ya viwanja ambavyo viko sehemu zingine. Kwa hiyo hiyo tena ni wito ambao mnalazimika Waislamu muwaone Waislamu wa Katumba. Kwa kweli ndugu zangu, dada yangu dada Nasra binti Ali pamoja na ndugu yangu Sheikh Bizimana Ali wamefanya kazi kubwa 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 katika kuukuza Uislamu hapa Katumba. Na jambo lingine ambalo linahitajika, ambalo pigeni uweni, pigeni uweni, lazima litokee linafanyika. Wanafunzi hapa wanahitaji uniform, na pindi watakapokuwa wanaonekana, mnawaona wale wanavyopendeza, wale sio hapa Katumba, ni istikama au istikama. Sasa na sisi tunapenda wapendeze kama walivyopendeza wale, au sio? Ndiyo, sivyo? Sasa hapa kwa uchache tunataka milioni 3, na ninaamini kwamba naweza nikateremsha tu hivi mikrofoni chini ukasikia mtu anasema shehe limekwisha hilo. Kuna mtu anaweza akasema shehe limekwisha. Tutahitaji milioni 3 kwa hilo sikuliambiwa na yoyote, ni jambo tumeteta mimi na Bwana Hassan. Na uongozi bila shaka utukubalie tupate milioni 3 tutakazoziacha hapa kwa minajili ya jambo hilo, na sio kwamba tunaweza tukazieneza leo. Tutachukua namba ya Danasra au namba ya Imamu Ali tuhakikishe kwamba hizi pesa zitakamilika kwa njia yoyote. Nasema zitakamilika, semeni inshallah. Mbona muitiki?
Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa, ambao tumekusanyika sehemu kama hii na eneo kama hili, kwanza ninamwomba Mwenyezi Mungu atukutanishe katika pepo. Yoyote yule ambaye atamdhania Mwenyezi Mungu kheri, Mwenyezi Mungu hawezi kumwaibisha. Na yoyote yule ambaye atajipendekeza kwa Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima aweze kumfariji. Kwa kweli ndugu zanguni, kwa shughuli hizi ambazo mnazozifanya, namuomba Mwenyezi Mungu akuondoleni mengi matatizo. Baada ya mtume kupata na kufanikisha, Mwenyezi Mungu anamkumbusha ndani ya Qur'an, alam yajideka yatiman faawa, wewe Allah hakukukuta kama wewe ni yatima akakulea akakupa ulinzi, alafu Allah akakutana wewe hujui mwelekeo akakuongoza. Kisha Allah akamwambia, basi mwenye kuomba usimnyimi, wala yatima usimfokei na usimnyimi.
Hii yote Allah anamuonesha Mtume namna atakavyoishi na watu kwa njia iliyokuwa njema. Na katika hali hizi za masomo na kuwasaidia watu wa masomo, kuna watoto wana wazazi wao, na kuna watoto ni mayatima, na kuna watoto wamefikia katika mazingira yaliyokuwa magumu. Kati ya hao watoto kuna mtoto hana mama, hana baba, hana babu. Kwa hiyo ukileta daftari zako, ukileta kalamu zako, ukileta usaidizi wako, unakuwa umeokoa vingi ambavyo vitakavyofaa. Namalizia tu na kisa cha kiongozi wa umma Mtume tu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anahitaji mbuzi, akachukua akamwagiza mmoja katika maswahaba, akampa dirhamu moja, akamwambia nenda kanunue mbuzi. Yule swahaba alipokwenda kuinunua mbuzi aliipata kwa dirhamu moja. Alipofika njiani akasema, mimi kwa ujuzi wangu na utaalamu wangu hii mbuzi naweza kuiuzisha nikapata dirhamu mbili aidha tatu. Mtume akawa amefaidika. Na kweli alipofika njiani akaifanya hiyo biashara, akaiuzisha kwa dirham tatu. Alipopata kwa dirham tatu, alikwenda akarudi sokoni akanunua mbuzi mbili. Aliponunua mbuzi mbili akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam mbuzi mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi silikutuma mbuzi moja, nilikupa dirhamu moja? Akamwambia, Rasulullah, nilinunua nikafika njiani nikauza, nikaona nzinunue mbili. Mtume, sikiliza majibu yake, akasema, kwa maana umenifaidikia, hii mbuzi moja ni ya kwangu na nyingine naitoa sadaka kwa mayatima, kwa maana Mwenyezi Mungu anataka tuwafariji sana mayatima. Kwa yale ambayo unayoyapata katika maisha yako, Mwenyezi Mungu atakuokoa na mengi. Katika maneno yanavyoni wanasema kuna wakati Mwenyezi Mungu anakunusuru kwenye jambo kubwa ambalo hutegemei, kumbe ni dua ya mtu yuko anakuombea. Mfano, mtu anaweza kukaa anamwadisia tu mtu Dr. Sudi, bwana, mimi Sheikh Zuberi, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, amenisaidiaga hivi na hivi. Wewe hii dua malaika wanaitika amina, hujui kama kuna mtu anakusema vizuri. Na hawa watoto kuna siku watasema maneno mazuri, wallahi atakunusuruni na mengi. Kwa hiyo wakina mama na wakina baba, tusivunjiki moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninamuomba azidi kupeni moyo wa kuzidi kutoa na atulipe ujira uliokuwa mkubwa. Ninapokutana na vikao huwa ninamalizia vijana, mabinti, mnapofikiriana kheri, mwo mnaoana nyie kwa nyie, mnachumbiana mkiwa dada wa cha Mungu, vijana wa cha Mungu, tafuteni hela mchumbiane humu humu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo nyuma nimesema kwenye neno nimetanguliza nikasema asotaka mchumba aweke mkono juu, hakuna hata umoja aliweka. Na shekhi wangu amesema okotaneni humu kwa humu, lakini hawakuwaruhusu kwa machafu, la, okotaneni kwa ndoa. Mnaelewa jameni? Vijana huwa mimi nasema vijana siku hizi sio waoaji, lakini sasa kupitia kauli za mashekhe bila shaka vijana watabadilika na watakuwa waoaji inshallah. Tuseme inshallah vijana. Haraka haraka nimkaribishe, maana tunapokuwa kwenye misafara huwa tunakwenda na nyanja zote. Tukasema tusimwachi Dr. Sudi, huenda huko anaweza kaona yale ambayo yanafaa jamii na yahitajia upande wa afya, akawa na mchango wowote. Tunamkaribisha awe na ya kuongea ili tuweze kuendelea na mengine. Karibu Sheikh.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil nasta'in wa ba'd, nahmadu wa nusalli wa nusallim sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Qala ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala du'ali al-miskin. Ila al-aya. Naam, ndugu zangu, Mheshimiwa dada yangu Mwalimu Nasa na walimu wote ambao ni waheshimiwa katika kituo hiki, Mheshimiwa kiongozi wetu wa Jamaatul Nusra wal Muslimin Kaka Nasir, mashehe watukufu, ni fursa pia kwangu wakina dada, kina kaka kuweza kupewa tena labda kusimama mbele yenu kwa heshima zenu. Nafikiri sintakuwa na mengi ya kuzungumza wala ya kukumbushana, kama gisi kaka yangu amezungumza hapa. Kama daktari niwe na lile ambalo naweza nikachangia wala kukumbushana. Kiukweli mambo kama haya tukiyatembelea yanazidi kutukumbusha mbali tulikotoka na kuweza kuishi pamoja na mesaje ambayo tulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitabu cha Qur'an tumefunzwa na Mtume, mashekhe wamezungumza. Aya nimeanzia inasema, je, unamwona yule ambaye anaikadhibisha dini, yule ambaye anaifanya dini isiendi nafasi yake, sawa sawa na yule ambaye hawajali mayatima. Kwa hiyo nikiona ili kundi letu mara kwa mara tunawajali vijana ambao ni mayatima, wala vijana ambao katika madarasa kama haya, nakuwa nafarijika sana kuona kwamba tuko katika ule mstari unaostahili. Kwa ufupi tu mimi nitasema kwamba hizi ni harakati njema, ziendelee, na kuendelea kwake isiwi tu kuwapa watoto makae kisha twende tusijue wataendelea aje katika masomo yao, katika uniform, katika afya. Kuna watoto wanaachishwa masomo kwa sababu palikuwa maradhi ya kolera, maradhi mbalimbali. Kwa hiyo ningeomba kila mmoja hapa katika programu zetu tujitahidi kujua jinsi gani haya makundi ambayo tunaotembelea hawa watoto tuwafate mwanzo mpaka mwisho, tuwaje kuwapata wakina Dr. Sudi wengine, tuwapate watoto ambao watakuwa ni waengineer, tuwapate watoto ambao watakuja kuwa ni maprofesa. Hii inawezekana kwa sababu mtoto ambaye alienda katika elimu, kwa mafunzo ambayo tumepata na ushahidi ni kwamba mwanafunzi hawagi yatima. Utampata tu yeyote yule ambaye atakuwa kama mzazi wako, atakusaidia katika maisha. Na wazazi ni nyie, mmejipa majukumu mngali wadogo, mnakuja kuwasaidia wadogo zenu kabisa. Kwa hiyo mkisimama tu kidete, hizi programu zitaendelea miaka mingi. Kwa hiyo tunajua hawa vijana wanaendelea aje, hawa vijana je, hata kama wanasoma, tuliwahi kufanya takwimu, watu wanasoma lakini hawaendi wamekula, wala hakuna makantine kwa masomo. Inafanya watoto wetu wanakuwa na marandima madogo sana katika shule. Na watoto wakishakuwa na marandima madogo, kila mzazi au mtoto ni kijuju. Kumbe maskini ile njaa ndio imemfanya mtoto anakuwa hapati majibu mazuri. Kwa hiyo tujaribu kushirikiana kwa yote, ili tuone kwamba tutaweza kuokoa japo madogo ambayo yanastahili katika hii jamii yetu. Tuwapate watoto ambao wanapita katika madarasa, lakini katika vyuo vyetu wapatikana watoto ambao watajaliwa kwenda mauniversity, wamalize masomo, tuwe na watoto wasomi ambao watakuja kuishika tena hatamu ya jamii, na inshallah tufike mbele. Nawashukuruni sana kwa kuweza kutupa fursa, kwa kuweza kuwa nasi. Pia naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aichukue harakati kama hii hiyo miongoni mwa ushahidi wa harakati ambazo tutaziandika katika mizani yetu ya kheri inshallah. Allah aweze kuwabariki wazazi wetu wote ambao wako hai na wale ambao walitangulia mbele ya haki, na aweze kuwajalia nguvu na juhudi hawa mashehe wetu na maustadhati wetu wa kike kuweza kuendelesha ili gurudumu la kuweza kuiokoa, kuilea jamii ambayo tunayostahili inshallah. Kwa yote haya nakushukuruni sana, naomba Allah azidi kubarikini na tusaidie turudi nyumbani kwa usalama. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam. Atakuwa na ya kuzungumza na vile vile labda atatuambia mengi sawa na majanga ambayo yako hapa, kisha baadaye tutamkaribisha kiongozi wetu inshallah. Ni muombe Amir awe na ya kuongea.
Shakirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Muhammad. Salawatullahi wa salamu alayhi wa ala alihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Waheshimiwa watukufu, Wageni wetu, waheshimiwa wetu watukufu, masheikh, walimu zetu, viongozi wetu ambao umetupatia sharaf katika mji wetu wa Katumba huyu leo, nikianzia Fadilat Sheikh Zubair na wengineo wote ambao wamechangia ziara hii kufika katika mji wetu wa Katumba. Waheshimiwa viongozi wa Madrasati Sunna kwa jumla kuanzia juu mpaka chini, waheshimiwa maduat, nikianzia kwa al-akh Sheikh Hassan na wengineo ambao tunasaidizana kazi ya Mungu katika mji huyu, naomba mnikubalie niwasalimie nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sintokuwa na mengi ya kuzungumza, kama ni nasaha zimetolewa alhamdulillah kwa mashekhe wetu. Kwa kweli tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadheni na atufufue pamoja na walimu zetu, mashekhe zetu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu ambao umekusanyika hapa, ninaomba nitoe shukurani za dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila yeye tusingekuweko hapa. Ninaomba nitoe shukurani kwa serikali yetu nzuri ambayo kwa sasa tuna amani. Bila amani haya tusingeyafanya. Naomba nitoe shukurani za dhati kutoka ndani ya dimbwi la moyo wangu, shukurani kubwa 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 kwa shirika hili ambalo limetutembelea hapa. Kama kiongozi wa zone ninatamka nikisema karibuni, karibuni, karibuni na mara nyingine. Ikiwa kuna lolote ambalo mmeliona libaya limekukwazeni ndani ya mji wetu, mtusamehe. Lakini sisi hatuna la kukulipeni kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Tayari tumekwisha hudhuria baadhi ya harakati mmeshazifanya ndani ya mji wa Katumba na nje ya mji wa Katumba. Kwa hiyo nyinyi si wageni kwetu, labda kisura ni wageni kwetu, lakini kazi zenu sio ngeni kwetu. Tunakushukuruni kufikiria kututembelea ndani ya mji wetu wa Katumba. Saa yoyote, dakika yoyote, hata iwe saa 8 ya usiku, karibuni ndani ya mji wa Katumba. Kazi mnayoifanya ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Tutakufungulieni milango, tutafanya kile ambacho mnachokitaka mpaka muweze kufika kwenye malengo, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie mema haya ayaweke katika mizani zenu za siku ya Kiyama. Allahumma amin. Naomba niinue kauli nikitoa shukurani za dhati kwa dada yangu ambaye ameshafanya kazi kubwa sana. Nitakuwa niko mwingi wa fadhila, mwizi wa fadhila, ikiwa sikutoa shukurani kwake na kumwombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi Danasra ameshaifanya ina athari kubwa sana ndani ya mji wa Katumba, akisaidizana na Al-Akh Sheikh Hassan ndani ya mji huyu. Mimi ni mgeni ndani ya mji wa Katumba, lakini si sana. Hapa ninaposimama hapa mnaponiona, aliyenileta ni huyo huyo Danasra hapa ndani ya mji huyu. Wallahi simsifu, lakini athari ameshazifanya ndani ya mji wa Katumba. Yeye na ndugu yangu Sheikh Hassan wakiambatana na Mwalimu Idi Wana athari kubwa sana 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 ndani ya mji wa Katumba. Ambaye hatoshukuru hilo basi atakuwa haupendi Uislamu pamoja na ubinadamu wetu, lakini yale ambayo waliyafanya ni makubwa. Danasra, najua umepitia mengi, lakini ninaamini kusimama hivyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayekujalia usimame. Tuko pamoja kuanzia hivi mpaka kuendelea, na hatujawahi kukutupilia. Nataka nikumbushe kama atakuwa nakumbuka mwenyewe, siku moja miaka iliyopita, hata sijafika Katumba, tulikutanana naye Mvile. Nilipomuona, nilisoma naye mashaallah markaz, tukamaliza kaa vile kiasi ya miaka 4 5 hatuonani kwa sababu sikuwepo nchini. Niliporudi bahati nzuri tukaonana Mvile, akanisimamisha, tulisalimiana kwa bashasha, alhamdulillah. Mama huyu ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yalbasahu bilibasi sihatu wal afia. Ana juhudi kubwa, pamoja na maradhi ni mbovu, lakini anasimama kitete kusidia sisi ambao tuko wazima. Wallahi aksim billah. Alinambia, kaka yangu, ninakuomba sitaki chochote, geuza gari twende Katumba ukauone mji wa Katumba. Wallahi alinifikisha mpaka Katumba, akanambia ikiwa unataka kukaa njoo Katumba, kuna neema. Na alhamdulillah nimemsikiliza na leo tuko pamoja ndani ya mji wa Katumba. Kwa kweli ni kazi kubwa ambazo ameshazifanya. Sina au hatuna cha kumlipa, lakini pamoja na anayoyapitia naamini kile anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia jambo kubwa mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala, usihuzuniki dada yangu, wala usikatiki moyo, Allah atakulipa. Nikimuomba kitu kimoja nipate fursa hii, kwa sababu hii ni fursa dhahabia. Dada yangu, watu wanakusaidia katika hali nyingi, si mpaka wadhihirike. Tuko na wewe, tunakusaidia katika hali nyingi. Ukituona katika hali yoyote, usihuzuniki dada yetu. Pale tunapokosea tuweze kuhamasishana au kukumbushana, lakini tunakusaidia nje na ndani, si kwamba tunakusudia vibaya kama inavyokuwepo. Kwa hiyo namwomba Allah subhanahu wa ta'ala akudumishe, akupe afya njema na akufungulie milango ya pepo. Na jamaa hawa wote ambao mko hapa, Mwenyezi Mungu akufufueni pamoja na watoto hawa mayatima mafakiri ambao mnakuja kuwatizama kwa jicho la huruma. Mwenyezi Mungu akusimamishani mbele yake na watoto hawa. Nimesikia mambo ya kuchanga ya mchango huyu, huwa tunafanya hivi, lakini ni fikira kubwa sana. Ambaye amekusanya pesa, ni pesa ngapi ambayo ipo? 1,000,000.
1,018,200.
Kama kiongozi wa mji huyu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya mtu yoyote. Waniandike 500,000 sasa hivi ndani ya gari natoa.
Takbir.
Vijana ambao wako hapa mtaniwe radhi, nikiwatizama walimu wamesimamishwa hapa, wallahi mpaka ninapata uchungu. Walikuwa watoto wadogo ninapokuja hapa, watoto wadogo, lakini leo ni walimu. Na sisi tunaweza tukajisifu miongoni mwa walimu, japo kwa walikuwa wanasomeshwa, wako mashahidi, na sisi tulikuwa tunawasomesha pembeni, tunawapatia elimu. Kama wamesimama wanasomesha, na sisi tuna mchango inshallah, japo kwa tulikuwa tuwafanya tunajificha. Mniandikie 500,000 kwa kila mwalimu ambaye kazi aliyoipata kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. 50,000 kwa kila mwalimu, idadi yoyote walimu wa madrasati sunna. Sasa hivi nikitoka hapa ndani ya gari nawapa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi shukran ala ni'ami minhu tatran ahmaduhu sirran wa jahran wa bil huduwi wal ahsar wa usalli wa usallim ala habibina wa sayyidina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah. Innahu ballagha ar-risala wa adda al-amana Wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-humma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin wa ba'd. Ayuha al-haflu al-karim, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuriwe Allah jalla jalaluhu, Allah ambaye ametukusanya mahali hapa, Allah ambaye bado anaturuzuku neema ya pumzi, Allah ambaye amenijalia mimi nanyi tuwe miongoni mwa wanaozitafuta radhi zake bila ya kuchoka. Sala na salam zimuendee mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alizi na swahabazi na Waislamu wote watakaomfuata hadi siku ya malipo. Allah anijalie mimi nanyi tuwe miongoni mwao. Ni mengi yameshazungumzwa kwa mashekhe waliotangulia, Allah wahifadhi. Sioni ambacho naweza nikazidisha zaidi, bali niseme kwa hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, man lam yashkurillah, man lam yashkuri nnas lam yashkurillah, man lam yashkuri nnasi lam yashkurillah. Asiyewashukuru watu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nichukue fursa hii adhimu kabisa kuzitoa shukrani zangu za dhati, nikianza na mwalimu wangu, shekh wangu, baba yangu, Allah azidi kumuhifadhi, Allah azidi kumpa shifa ya haraka ili aweze kurejea katika kazi zake kama alivyokuwa Sheikh Abdi John. Hakika leo hii mpaka tumefikia kuandika historia kwenye mji huu wa Gatumba ni kwa sababu ya fikra kutoka kwake. Niombe kokote aliko, Allah azidi kumuhifadhi. Ni mengi jamii tunatarajia kutoka kwake mzee wetu, na hili ni kwa fikra yake, na ninashukuru Mungu kuona nimelikamilisha. Lakini sikulikamilisha hili peke yangu, bali nilishikwa mkono. Nilishikwa mkono na watu gani? Viongozi wenzangu ambao leo hii siwezi kusema hili nimelikamilisha peke yangu bila kuwataja. Wallahi watu hawa leo naomba mbele ya hadhara hii niweze kuwataja kwa majina sawa na heshima zao kokote waliko, na nina imani baadhi yenu mnawafahamu. Watu hawa ndio uhai wa kundi hili. Watu hawa ni watu muhimu sana kwenye jamii ya Kiislamu. Hakika nimeishi nao na ninashukuru Mwenyezi Mungu kunikutanisha nao, akiwemo ndugu yangu ambaye ni MC hapa, Mwalimu Hassan Al-Basri, akiwemo Latifa Faisal, akiwa Shaima Yunus, Khadija Faisal, Mariam Saidi, Gakinja Farha, Isa Kazibgami, Abdul Zagaro na Sumaya Kamikazi. Haya majina manane ambayo nimeyataja hapa, ndugu zangu, wallahi watu hawa sijui ni kitu gani naweza nikafanya ili nioneshe thamani ya kazi ambazo wanazifanya juu ya jamii. Sijui ni kitu gani naweza nikawalipa mbele yenu leo ili mjue thamani yao kwangu na kwa jamii nzima ya Kiislamu hapa nchini. Kiukweli wamejitoa kwa hali na mali. Ukitizama saa ambazo tunalala sisi kwa mikutano ya usiku, hauwezi kuamini mikutano ambayo tunafanya ili harakati zipite. Ila nimuombe Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi. Lakini haikutosha. Kuna watu ambao mnawaona wamevaa baji. Hii ni Jamaa Nusratul Islami wal Muslimin. Hakuna harakati inayotiki bila sapoti zao. Hawa watu mi huwa nawafananisha mara zote na ile hadithi ya Mtume ule aliyemfuata akamuuliza ni watu gani ambao tabia yao Allah anaipenda na ni watu gani Allah anawapenda zaidi. Mtume akamjibu ni watu ambao wanawanufaisha watu. Sehemu popote walipo watu wananufaika kwa kupitia uwepo wao. Hii ndiyo Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin. Wallahi thumma wallahi, huwezi ukampata kijana huyu wa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin alipo ukose kunufaika. Mimi niombe sawa na heshima zenu, mniridhie Kokote mmeikawa wanajamaa Nusratul Islam wal Muslimin, muweze kusimama wote, msimame. Na waombeni muweze kusimama. Na waombeni, najua nawasumbua lakini msimame. Na waombeni msimame.
Kiongozi amesema inabidi mtwii.
Naombeni msimame.
Na wenye wamekaa nyuma kule simameni.
Jamani, walimu zangu, mashekh zangu, nadhani mnawaona ni vijana wenu. Na mimi kila siku nimesema sijawahi kujutia kukutana na watu hao, wallahi sijawahi. Na nimuombe Mwenyezi Mungu namna alivyotukutanisha hapa duniani, basi atukutanishe peponi siku ya Kiyama. Sawa na heshima zenu, naombeni mweze kukaa. Shukrani hizi za dhati nizipeleke tena kwa mashekh wangu ambao mimi nimeshaahidi na leo wako hapa, nasema tena sitokaa nikachoka kutafuta elimu kwao mpaka siku atanikimbiza na fimbo au wanipige waniue, lakini kwao nitawasumbua sana juu ya kitu kimoja. Na ndo kauli mbiu yetu ya leo, elimu kwa wote. Nimekuja Gatumba nikasema hapana, niko na mashekh wangu ambao wamenifunza mimi mengi, wamenifundisha mengi, na wamenifundisha sio mimi tu, na watu ambao ninaowaongoza. Kwa hiyo ni kheri nije nao wapate kuwanufaisha wengine pia. Wallahi sitochoka kuwatafuteni, huku nikimshukuru sana ambaye ameshirikiana nao, mzazi wetu ambaye kila harakati tuko naye, Sheikh Bizimana Zubeiri. Leo Sheikh Bizimana Zubeiri ukimuuliza Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin iko vipi, atakuelezea kila kitu, kwa sababu ni mzazi tayari, ni baba mlezi wa hili kundi. Allah azidi kumuhifadhi, Allah azidi kuwahifadhi mashekhe wote nchini. Naam, nishuke kwa shukrani. Nadhani leo wakati tunaingia tumeliona jambo ambalo linapendeza. Mumeona nyinyi wenyewe na mpaka sasa mnaona decoration, mapokezi, kila kitu. Lakini najivunia mimi leo kusema hili mbele yenu. Aliyeyafanya yote haya ni mama yangu, hamwezi kuamini. Mama yangu ambaye aliniona mimi bado mchanga kabisa, ananijua mimi bado mchanga. Nilipoambiwa nitapokelewa na mama yangu, machozi yalinitoka. Baada ya miaka hatujakutana, tunakuja kukutanishwa na Mwenyezi Mungu kwenye kheri. Allahu akbar. Sijui ni maneno gani nizungumze leo, lakini mashekhe wote wameshanitangulia. Nasikia hadi wivu kuona wamenitangulia kumwaga sifa zake. Nasikitika sana kwa hili, lakini ni mengi ambayo mama huyu anastahiki kupewa hapa duniani. Allah amfungulie kheri mpaka kesho akhira. Allah azidi kumpamba kwa vazi la siha na afya, ili hapa wazidi kunufaika na uwepo wake. Vijana hapa wanamhitaji sana, watu wa Gatumba wanamhitaji sana, na timu yake nzima ambayo inashirikiana katika kuiendeleza dini hapa Gatumba. Aliniambia alifika 2008 palikuwa hamna swala la assalamu alaikum wa alaikum salam, lilikuwa hamna, ndo alinambia. Lakini alinambia alipotia timu kila kitu alikiweka sawa. Vipi mtu huyu kwenye jamii? Ndugu zangu, tuzidi kushirikiana naye. Sioni malipo ambayo naweza nikamlipa kwa haya, lakini Allah ameshasema hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Ametuonyesha ihsan, tumeleta na ametuonyesha kuwa hata sisi tutakapoondoka huenda wakajinasua na kusaidia wengine. Na ndio hivi tumefundishwa dini yetu, msaidie mtu leo ili kesho akamsaidie mwingine. Ndio dini yetu inatufunza hivyo, na hili mama yetu ametuthibitishia. Leo tunamsaidia na kesho anaenda kuwasaidia wengine kwa hali hii. Tusichoke, tusichoke. Na mimi tu ni muahidi kuwa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin ni watoto wake. Kama nilivyosema, Zuberi ni baba yetu, basi mama yetu huyo hapo. Kwa hiyo tutakuja sana, tutashirikiana kwa mengi. Pia nizitoe shukrani za dhati kwa kiongozi Amir Sheikh Buhari, Allah azidi kumuhifadhi, Mzee wetu wa hekima na busara ametupokea vizuri na ni mengi tumeyapata kutoka kwake, na imani ndo milango ya kheri imefunguka na milango ya kazi hizi za Mungu. Tutafanya kazi nyingi kuja Gatumba kama tunavyopanga kwenda sehemu nyingine, lakini kama alivyosema mzazi wangu Sheikh Zubair, leo na sasa na kuendelea, kauli mbiu yetu ni ile ile, elimu kwa wote. Ukumbuke wewe kijana, huwezi kuleta mabadiliko yoyote kwenye jamii isipokuwa uko na vitu viwili. Hauwezi kuileta jamii iwe sawa tanke hauna hivi vitu viwili, elimu na maadili. Kama hauna elimu na maadili, ni kheri ukae chini na usubiri uvipate hivi viwili ili ulete mabadiliko kwenye jamii yako. Tukasema haya mabadiliko tunayaleta Gatumba. Kila sehemu ambapo anapatikana kijana tumfikie ili tumpe elimu. Na hakuna elimu inapatikana bila kalamu na karatasi au ile kae. Hakuna elimu inapatikana bila hivi vitu. Kwa hiyo tukasema tuanze na Gatumba, na Allah akituwezesha tutaendelea. Lakini Mwalimu Nasra alinambia kuwa kuna wale ambao hadi sasa wameshika usukani wa kuiongoza madrasa, wanasomesha, na wao walisomeshwa na walimu hawa, Mwalimu Nasra, Mwalimu Ali waliwasomesha, lakini leo hii wameibuka kuwa walimu na wao, na wanashika usukani vizuri. Na alhamdulillah nasikia ni wengi ambao wamepata kusilimu kupitia hichi kituo, kupitia hii madrasa. Wengi wamesilimu kupitia hii madrasa. Kumbe tuzidi kuboresha. Leo wanahitaji na wao wapendeze kama dada zetu pale wa Istiqama. Kumbe tuwatafuteni, tusiwatupe. Nikasema niandae envelope kwa niaba yao hawa vijana ambao wanashika usukani huu ili jambo hili liweze kuendelea. Hii inatoa kwa niaba ya kundi, lakini haijalishi wewe ambaye uko hapa leo umekusanyika na jamaa Nusratul Islam wal Muslimin, ujitahidi inshallah uwaone walimu wa Qur'ani. Ndugu zangu hawana thamani kwenye jamii. Nadhani mashekhe wangu wanavijua. Wallahi walimu hawana thamani hata kidogo kwenye jamii. Na wakati wanafundisha maneno ambayo tutathaminiwa nayo hapa duniani mpaka kesho akhera. Lakini leo mwalimu wa kizungu ndio anapewa thamani zaidi kwenye jamii. Kwa hiyo tuzidi kuwapa thamani na kuwapa nguvu, kuwajaza. Nianze na Isa Ibrahim. Naomba uweze kusogea. Hii ni ombi. Na pia alhamdulillah leo hatuwezi kujua miongoni mwetu wapo wacha Mungu, japokuwa sisi hatuwezi kujua, lakini na imani miongoni mwetu wamejaa wacha Mungu. Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin, siku zinaisha. Kuna dada yetu mmoja ambaye anaishi Kongo, eneo la Kisangani, alimpoteza mume wake, alimfisha mumewe, alimwacha na binti mdogo sana mchanga, binti mmoja. Dada yetu kwa majina anaitwa Ahlam, na mumewe ambaye ni marhum, Allah muhifadhi huko aliko, anaitwa Zulfikar Zuli Lusangi. Ndugu zangu, leo nazungumza nanyi tarehe 24 mwezi huu. Leo ndio dada yetu huyu anamaliza eda, anatoka kwenye eda leo. Kitu pekee ambacho ameomba kwa ndugu zake, na ni kitu ambacho hakiombi thamani ya kitu chochote, lakini ikiwa tutakuwa wanyenyekevu kwa kuitikia dua hii, ndugu zangu, na imani itamfaa yeye na familia yake aliyoiacha. Kumbe hili ni ombi langu, kabla hatujaomba dua ya yote ya wote ambao wameweza kujitolea, sababu ni kweli siwezi kuwamaliza wote ambao wamejitolea. Ni wengi ambao wamejitolea juu ya hili la Gatumba, ni wengi sana. Wengine wapo Ulaya, Frères et Sœurs, ni wengi, ni wengi, ni wengi sana. Siwezi kuwamaliza, lakini tunatoa shukrani za dhati sana. Kwa hiyo dua itabidi kila ambaye yuko hapa aweze kuipokea kwa unyenyekevu, na hii dua ni kwa ajili ya dada huyu na familia kwa ujumla. Lakini pia tukumbuke kuna dua ambayo itaombwa baada ya hii. Kumbe ni hiyo.
Lakini samahanini, nilikuwa nimesahau kuzitoa shukrani zangu za dhati kwa media ambazo ziko mbele yetu leo hapa. Tuko na ndugu yangu Akbar El Mazim, Allah azidi kuhifadhi Sheikh. Hakika mchango wako ni mkubwa sana na nathamini sana mchango wako. Alituonesha thamani yetu kwa kutupokea kwenye kipindi chake kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza anazindua kipindi na akatupokea sisi kama Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin. Kwa kweli Allah azidi kuwahifadhi. Pia tuzidi kutoa shukrani, tuzidi kutoa support kwa hizi media za Kiislamu hapa nchini. Wakati tutazitia pembeni, tukumbuke kuwa media ndio maendeleo ya jamii. Tukizipiga teke tunapiga teke maendeleo. Ni hayo tu, niombe Sheikh wangu. Naam, nimuombe Sheikh sawa na heshima yake Sheikh Abdushakur Ramadan aweze kuongoza dua hii ya dada yetu ili sote inshallah tuweze kuitika kwa unyenyekevu kwa niaba ya dada yetu huyu. Naam, naomba inshallah nimkaribishe Sheikh Abdushakur Ramadan ili aongoze dua hii kwa niaba ya dada yetu huyu ambaye amemfisha mume wake na leo anamaliza ibada yake ya Eda. Naam, shukran, falyatafaddal almashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Fa'alu lima yurid ya man yabda'u al-khalqa thumma yu'idu ya man mala'a nurahu arkan arshi nas'aluka bi'izzatika allati la turam wa mulkika alladhi la yudam an tahrisana bi'ainika allati la tanam wa tansurana ya rabbal alamin. Allahumma kfina sharra al-ashrar wa kaida al-fujjar. Allahumma sallimna min afati dunya wa fitnatiha. Allahumma zidna wala tankusna wa akrimna wala tuhinna wansurna wala tansur alaina wansurna wala tansur alaina wa atina wala tahrimna birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma kfina bihalalika an haramika birahmatika ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram. Na'udhu billahi mimma sta'adha bihi Musa wa Isa wa Ibrahim alladhi waffa. Bismillahi dhi sha'n azimi sultan shadidi burhan qawil arkan ma sha Allahu kan. Na'udhu billahi min kulli shaytani ins wa jan birahmatika arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma in kana rizquna fis samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana qariban fa awsilhu ila haythu kunna ya rabbal alamin. Sajalu Allahu ba'da usri yusra. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni tu tuinue sasa mikono kwa muda wa dakika mbili, kila mmoja kwa yeye kama yeye. Kwanza muombe dua huyu dada yetu ambaye anaitwa Ahlamu kwa kile ambacho alichokiomba kwa mikono hii ambayo itakainuka, kwa sababu miongoni mwetu hakuna ambaye anayemjua wali na kipenzi wa Allah. Wamo hapa vipenzi wa Allah, Allah mwenyewe ndiye ambaye anaijua. Na hili kila mtu ainue mikono amwombee dada yetu huyu, na bila kujisahau wewe kama wewe kujiombea, kwa sababu katika mambo ambayo na nafasi ambazo dua zinapokelewa ni pale huko katika jambo la kheri, Mwenyezi Mungu anakuombea. Msimsahau kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu amwekee wepesi katika kile ambacho anachokonja kukianza, kama maisha mapya ya kutokuwa na mume. Kadhalika Mwenyezi Mungu amlipe thawabu nyingi kutokana za musba huyu ambaye uliomtokea, bila kusahau Mwenyezi Mungu amjalie kumpata mwingine mume aliyokuwa bora insha Allah. Tufanye hivyo na baadaye tumalize kikao chetu insha Allah.
Ningeomba sana ratiba, sababu ziara hii ni kama inafikia ukingoni, harakati yetu inaenda kumalizika, lakini lazima tuache kile ambacho kimetukusanya mahali hapa. Tukumbuke hapa tumekusanywa kwa lengo la elimu, kuwazawadia hawa ndugu zetu elimu, na hakuna elimu inapatikana bila vifaa. Kwa hiyo ningeomba wale wanaohusikana na vifaa waweze kuvileta ili vile ambavyo vinabaki hapa vibaki hapa, na vile ambavyo tunaenda kwenye makambi huko tuweze kuongozana pamoja, tutafika tunaelekea pia na wao tuweze kuwagawia, lakini vya hapa vibaki hapa hapa. Kwa hiyo vingeletwa tukamkabidhi kiongozi ima viongozi wa madrasa hii.
Naam, tunaomba muweze kufanya kwa haraka inshallah.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa Madrasati Sunna Islamia Gatumba Mushasha wa pili. Kisimamo chetu kikubali daima nani, tuwe sote pia kwa pamoja watu wa peponi. Amina, amina, mji wetu uaminike, na miji mingine Islamu wanusurike. Ya Rabbana ya Karima, ya Rabbana, ya Rabbana ya Karima, ya Rabbana, oh ya Rabbana ya Karima, Allah Allah ya Rabbana ya Rahima, ya Rabbana ya Allah. Karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu. Oh, kwa mapenzi na bashasha, Allah Allah, tuendelee kwa wema, tuendelee kwa wema, twasimama kwa heshima mbele yenu mlotokea, twasimama kwa heshima mbele yenu mlotokea. Oh, kwa hadhara takatifu, Allah Allah, tuendelee kwa wema, tuendelee kwa wema, tuombeeni karima nasi tupate elimu, tuombeeni karima nasi tupate elimu. Oh, Madrasati Sunna Islamia, tuendelee kwa wema, tuendelee kwa wema, mtakayo